Baada ya kufika kwenye kaburi
Kaburi ni lile lile.
ni jingine. Ni jingine. Yesu unakuta kuna makaburi mengi lakini anatewa tu kaburi moja tu. Tukawa tumetengeneza dawa tukaanza kuchoma. Tulivyochoma ile ikaanza kuungua, lakini mimi roho ikanisuta sana. Ikaniambia Mungu, inafikia nini ninaingia katika mauaji kama haya? Nikaanza kuwa na roho ya huruma. Sasa nikamwambia babu, hamna babu aisee, roho imenijia, basi tumsamee. Akaambia kijana, huwezi kumsamee hapa, haiwezekani.
Watu waliofikia.
Yani kwa tu umesha hamna, haiwezekani. Itakuwa ni mbaya mno, umeshafikia huko, haiwezekani. Mzee nikamwambia hamna mzee, kwa kweli nitajutia maisha yangu. Nitajutia maisha yangu. Nikamwambia mzee tumsamee. Mzee kwa sababu alikuwa ananipenda, akasema sababu na wewe, tufanyeje sasa? Sasa kwa bahati nzuri tulikuwa tuna maji.
Moto ulikuwa ushaanza kuwaka.
Moto ulikuwa umeshaanza kuwaka. Ikabidi akazima maji, akazima yani ule moto ule, akatumia maji kuzima. Lakini sema hivi maji vilikuwa kwenye chupa ndogo, lakini moto hukubahatika kuzima. Lakini kwa baadaye tukaenda tukachukua tena udongo mwingine kwenye kaburi jingine, tukaja tena tukazima. Baada ya kuzima pale ule moto, yule mzee akawa ameomba mizimu yake sasa. Mizimu yake akawa ameomba pale kwa kilugha, kwa lugha ya Kisukuma. Basi baada ya hapo tukaondoka. Baada ya kuondoka yule bwana haikupita siku, kuna mahali alikuwa anapita, kuna mtu alikuwa ameiba baiskeli akawa amekimbia. Sasa baada ya kukimbia naye ikawa pita, ikamkumba sasa huyo bwana huyo. Ikamkumba. Baada ya kukimbia wakamkimbiza, wakaanza kumpiga. Piga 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 piga. Wanataka kuja kumchoma moto. Kuna bwana mmoja akasema hamna, sio huyu. Tena kama mkoa ni katoto, sio huyu aliyoiba, sio huyu. Sio huyu, alikuwa amevaa nguo hii na hii na hii. Hapo jamaa yuko hoi. Kaambia sio huyu, sio huyu amekimbilia huku. Na ni kweli baada nani hapo udogo anasemaje? Tena kwa kina mama walikuwa maeneo karibu wanasogea kwenye hilo tukio. Akaambia hamna, huyo mtu ametupita hivi, sio huyu, mnampigia nini huyu? Wanaanza kujikuta wameshampiga mtu yuko msema, ikabidi wakambeba wakampeleka hospitalini. Kumpeleka alikuwa ameshaumia.
Alikuwa shaumia. Wanataka mchome.
Wataka kumchoma. Baada ya hapo ikawa imenani sasa, akawa ametibiwa tibiwa. Akawa ametibiwa tibiwa, basi akawa ameruhusiwa, lakini akawa amepona kwa njia hiyo. Baada ya kusikia hiyo tukio kweli amefanyiwa hivyo, niliumia sana. Niliumia sana, nikasema Mungu wangu, huku nako kwenda ni wapi? Yaani hizo huruma zilikuwa zinanijia nikifikia jinsi nilikotoka. Jinsi nilikotoka, nimetoka katika familia yenye maadili ya kidini. Alafu sasa naingia katika ulimwengu wa nguvu za giza. Alafu sasa hapo ndio ilikuwa ni mwanzo, bado sasa ndio na safari ya kwenda mbele. Sasa hapo kwa baadaye nikawa nimenani sasa, nikawa nimesikitika sana, nikawa nimeenda kwa mzee. Akaniambia ndio hivyo, yani pale tungechelewa tu kidogo, ungesema kabla ya ndio hivyo. Sasa cha muhimu basi nikushukuru basi amepona, basi nikuenda mambo mengine. Basi tukawa tumeendelea na maisha hayo.
Wewe ulikuwa una huruma. Mzee yeye ulivyokuwa unamuona alikuwa vipi? Huruma anakuwa nayo?
Mzee kuna wakati alikuwa na huruma, lakini kuna wakati mwingine alikuwa ni katili. Najua waganga wengi wanakuwa wana ile nguvu ya shetani. Kwa hiyo muda wote anakuwa na ile nguvu ya nguvu za giza. Kwa hiyo muda wote, kwa hiyo wakati mwingine ile nguvu inapomwachia ndio anakuwa na ile huruma, lakini muda mwingi hakuna mganga mwenye huruma. Hakuna mganga mwenye huruma.
Sasa kabla tujaendelea hapo, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna muda ulitoa kauli moja ukasema kwa uzoefu wako, lakini karibia 98% ya vifo huwa vinasababishwa na mambo hayo mengine ya giza. Ni kweli, si ndio?
Ni kweli. Mfano kama hivi vifo mfano kuna vifo vingine ambavyo unakuta ni vya ghafla. Vifo vya ghafla, mtu amelala ghafla, ameamka amekufa, au mtu amegongwa na gari, umeona, au mtu amechomwa moto, umeona. Yaani ina vifo mbalimbali. Unakuta mtu alikuwa tu yani ana, au mfano kuna vifo vya kwenye ziwani, mtu tu anaenda kando kando ya ziwani, anaoga, Mara anashtukia maji yameshakuja au kuna kitu fulani kimeshakuja kimemchukua, amekufa. Kwa sababu nasema hivi, nadhibitisha kitu kimoja, kutokana na jinsi mimi nilivyoingia katika huo ulimwengu wa nguvu za giza na kufanya shughuli na huyo mzee, ndio nilikuja kudhibitisha mambo kama hayo. Vifo vingi vinatokana na nguvu za giza. Au mfano kuna yule mtu kuugua, mtu anaugua mfano kichomi, anaugua kichomi mara anakufa ghafla. Au kuna yale matatizo mengine, mtu tu anaanguka tu kama kifafa na anapata ugonjwa wa kifafa anakufa ghafla. Wanasema oh, sijui nini, amehangaika amehangaika, hamna kitu. Unakuta anapelekwa hospitalini, anahangaika, lakini hamna kitu, mwishoni anakufa. Sasa ndio maana nasema asilimia kubwa vifo vingi vinatokana na nguvu za giza. Ndio.
Sawa, sasa kama vifo vingi vinatokana na nguvu ya giza, hivi mtu kwa kawaida ili aepuke hivyo vifo vinavyosababishwa na nguvu ya giza anatakiwa awe vipi au afanye nini?
Kitu cha kwanza kabisa ni kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua shetani na ulimwengu wa nguvu za giza unamwogopa sana yule mtu anayejikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Ni kusali sana na kumwomba Mungu na kuacha yale matendo mabaya ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Ukiweza kwa hapo, hakuna nguvu yote ya giza ambayo inaweza ikarushiwa kwako na ni ikaweza kukudhuru. Hakuna kitu kama hicho hata siku moja. Lakini baada ya hilo nililifahamu baada ya kutoka huko, baada ya kutoka katika ufalme huo, ndio nikaja nikagundua hiyo, kumbe kuna nguvu ambayo ukitumia njia hii njia na hii, hata wangetoa kafara, hata baba na mama, hata kama wakitoa kafara njia yoyote ile, kama kuna kafara inaweza kutolewa kwako, haiwezi kukupata kama endapo kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Kitu kimoja ambacho nimejifunza pia kwa namna ulivyo yule mtu aliyekuibia, ambapo ulikuwa unataka umfanyie kile kitu, lakini pia kwa yule kijana mwingine ambaye alikuwa ameibiwa akaja pale kwa mzee, wewe na yule mlikuwa mmeibiwa, kuna watu waliwaibia, wale watu waibia, kumbe waliowaibia ina maana walikuwa wao wanajisababishia vifo bila kujua. Funzo ambalo tunalipata hapa pia, inawezekana sasa watu waache kuwa wahuni, wasiibe, usimfanyie mtu ubaya kwa sababu huwezi jua, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Sasa tunaendeleaje na story, mambo yalivyoendelea mbele?
Bado hivyo endelea sasa mzee, tukawa tuna mimi hapo naendelea na shughuli zangu za garage. Lakini sasa nilijikuta yani sifanyi sasa maendeleo. Kwa hiyo mzee nikishachukua mshahara, ananiambia mzee, oh bwana babu, sijui na shida hivi na hivi, nataka nijenge nyumba ya mizimu. Kwa sasa kila hela ninayoipata asilimia kubwa mimi nashangaa nashindwa hata kutuma matumizi huko nyumbani, najikuta pesa nyingi inaishia tu pale kwa yule mzee. Unaona? Baada ya hapo nikiwa pale pale kwa mzee, sasa kwa nipata mafanikio makubwa sana katika ngazi ya ufundi. Nilianza kupata tenda za kutengeneza magari serikalini, yani private, lakini ipe nani watu binafsi ambao wako serikalini. Wakati mwingine gari hizo hizo za serikalini wanakuja pale kwenye ile garage, wanaona ni gharama kubwa, inabidi inatoka nje, tunaitengenezea nje. Sema tu hela ya serikalini huwezi kuipata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza wale viongozi, tunaenda kwenye geji, tunapata proforma na invoice zinatengenezwa, zinapewa kwenye malipo, tunaletewa cheki, tunaenda kutoa hela. Sasa kwa kweli mzee akamenisaidia kwa kiasi hicho, nyota yangu ikaendelea kung'aa. Lakini japokuwa nakupata hela, pesa mimi sikujua zilikuwa zinaenda wapi, kwa sababu nilikuwa najikuta matumizi mengi sana, ikajikuta kama nikawa kama ni mwanafamilia pale, tatizo likitokea mimi ndo naangalia, lakini nikasema tu hamna shida.
Picha inaonekana vizuri, naona kuna jua. Iko clear? Iko vizuri. Turudi nyuma kidogo.
Turudi
Kwa nyuma kidogo.
hapa, sawa.
Kwa hiyo pesa ikawa inaishia kwa familia ya mzee.
Ikawa familia na mimi maendeleo nilikuwa nafanya, lakini sio kusema vile, lakini ile akili ya kuweza kufanya sijui nifanye jambo fulani la maendeleo lilikuwa hapana. Sasa kadi siku zinavyokuwa zinaenda, mzee siku moja aliniambia, bwana, kuna miaka fulani nilishakuotaga ndoto nikiwa na miaka 20, lakini sijajua hiyo sehemu nitakuja kuiona lini. Na ndio niliambiwa siku, yani nilipewa ramani katika ndoto, nikapelekwa sehemu kwenye mlima, nikaonyeshwa kila kitu, nikamwambia hapa ndio kuna mali iliyochimbiwa chini ya ardhi, lakini sijajua nitakuja kuiona lini hilo eneo. Yani mzee ameniambia hilo tukio, alikuwa tu kwa sababu alinipenda, akawa ananiambia historia zake za maisha. Yani alikuwa ananiambia hilo swala la kuwa alishaoteshwa ndoto kama miaka 20, lakini hilo sehemu alishatembea na kutembea karibia Tanzania nzima mpaka alishaenda Kongo, lakini hajawahi kuliona hilo eneo.
Kwa baada ya kuambiwa yeye alijaribu kutafuta akashindwa.
Futa akashindwa akiwa bado kijana, yani hata hajajua kwa atakuja kuwa mganga wa kienyeji. Haya, baada ya hapo akaniambia, nikamwambia mzee sawa tu. Sasa kila sehemu akiwa anaenda kutengeneza dawa anakutana na hayo maeneo, lakini anakiangalia anasema hamna, bado sio penye. Nikamwambia, nikawa namfariji mzee, hamna shida, ipo siku tu utapapata tu. Na nilimwambia ni wewe utakapoichukua hiyo mali, manake uganga wako utakuwa ni wa kisasa. Manake wewe utakuwa una mtu akija unamwekea mkono tu kichwani anapona. Hutatumia yani mitishamba hii utakuwa unatumia kidogo sana, lakini kama haya mtu kufukizwa, mtu unafukizwa sijui nyungu, unapigwa nyungu, unachanjwa, anakuambia hamna. Hiyo hapo itakuwepo. Mtu anakuja kuletea matatizo yake, unamgusa kidogo, unampa dawa ya kunywa, unamtamkia maneno, anapona moja kwa moja. Yeye mzee ndiye aliambiwa, yani utakapoichukua hiyo mali, kwa hiyo uganga wako ndio utakuwa katika hiyo misingi hiyo.
Hiyo mali alikwambia ni nini?
Aliniambia ni mali ambazo zilizofichwa na Wajerumani, chini zikuwepo mercury, hizi rupia na vitu vya zamani zamani vya Kijerumani, lakini almasi, dhahabu ndio mali zilizokuwa chini na hii mercury. Yeye ndio aliniambia, ndio alioteshwa, ndio akaambiwa hapo chini ndio kuna hiyo mali imezikwa, lakini akaambiwa kabla hujalifikia hilo eneo kuna ishara utaziona pembeni katika ile eneo. Sasa lakini ndio akanasubiria. Sasa tumeendaenda katika hizo shughuli. Sasa mimi nikajikuta sasa nimeshaanza kujua dawa, nikawa na uwezo wa kutibu, lakini anampona.
Na mtu anapona ukimtibu.
Sema sasa ambacho mimi nilikuwa na ambacho siwezi, na mzee aliniambia wewe bado hujafika, utakapofika nitakukabidhi, kuna mikoba nitakukabidhi ili kusudi na wewe unapiga ramli. Mimi kupiga ramli nilikuwa nashindwa, lakini kutibu mambo mengine kutokana na uzoefu ambao nimeshaufanya, basi nikasema basi sasa haina shida mzee. Sasa tumeendaenda siku zilivyokuwa zinaenda, nikaa nimepata nafasi katika hiyo garage, nikaa nimechaguliwa kwenda Dar es Salaam. Nikaa nimechukua kwenda Dar es Salaam, kuna hizi gari hizi Land Cruiser V8 VX new model na hizi Hilux new model. Wakati zinatoka yani kila madila Tanzania nzima, makao makuu Toyota Dar es Salaam walitoa mwongozo kwa madila wote watoe, kila geji watoe watu wawili, wachague watu wawili waje Toyota Dar es Salaam ili kusudi wapate uzoefu na hayo magari.
Hayo magari mapya.
Hayo magari hapa, yani system yake, yani system yake jinsi ilivyo. Sawa, kwa kweli na mimi nikawa nimepata bahati kuchaguliwa, nikawa nimeenda pale Toyota Dar es Salaam ambayo iko Banda la Ngozi pale. Basi ilikuwa ni kozi kama ya wiki mbili, nikawa nimehudhuria ile kozi ile, walikuwepo na Wajapani kutoka makao makuu. Basi tukawa tumehudhuria, baada ya kumaliza tukawa tumerudi. Baada ya kurudi Shinyanga, mzee nikaenda kuripoti, akaambia umerudi, sawa, haina shida. Tukaendelea. Sasa siku moja mzee akaja mtu mmoja pale nyumbani kwake, ana shida na kwenda kutengenezewa nyumbani dawa, aenda kutengenezewa dawa nyumbani kwake.
Dawa au nini?
Akawa amesema mimi siwezi sasa hivi, kuna kazi nyingi, labda Labda nimtume kijana huyu kijana wangu aenda kutengenezea. Akamwambia mna, mimi sitaki, mimi nakutaka wewe.
Huyo mteja akamtaka babu.
Akamtaka babu, akasema hamna, ni kazi kubwa. Akamwambia ni kuzindika nyumba. Wachawi wanisumbua watoto mama, yani mambo hayaendi. Nikipata kama milioni 5 nifanye biashara ya ng'ombe, nashtukia pesa yani inapotea. Mambo yanaingiliana, watoto wanaugua, mama anashangaa mtoto ameanguka, amevunjika mguu, unajikuta unatumia ile hela. Hela ikishaisha mtoto anapona. Akasema sasa mna shida. Kwa hiyo akasemaje, kama utaweza kuvumilia, kaa hapa siku mbili alafu tutaenda wote. Sasa kutokana na bwana alikuwa na shida, akasema poa, hamna shida. Baada ya kwa hizo siku mbili hiyo, mzee asubuhi akafunga safari akaenda mpaka hilo eneo la huyo mzee huyo ambao alikuwa amekuja ili kusudi akaenda akamtengenezea mji wake. Sasa mzee wakati anaenda ndio wakawa ameenda akafika lile eneo sasa, akaanza kushangaa, hile eneo nilishaliona wapi? Akaanza ile eneo ambayo alioteshwa kana miaka 20. Ndio sasa akaanza kupata ramani. Akasema hile eneo mbona nilishawahi kuliona? Nilishawahi kuliona wapi? Yaani ghafla ndo akakumbuka, yani anavuta kumbukumbu jinsi alivyokuwa anaenda, anaona, anaangalia, anaangalia, mwishoni ndo akumbuka, ile eneo niliyoliota miaka kadhaa ndio kumbe hili.
Anavuta kumbukumbu.
Sema sasa mpaka yule mwenzake mzee ananiambia ibada ya kurudi, anasema mpaka yule alishtuka, akasema mzee unaangalia nini? Akasema naangalia dawa. Basi sawa, kama ameenda akawa amefika ile eneo la yule mzee ambao kama ameita kutengeneza dawa.
Ni hapo hapo Shinyanga.
Ni hapo hapo Shinyanga, lakini mbali kidogo. Maeneo ya ni mbali kidogo Tinde Tinde. Lakini sema hilo hapo eneo nani kwa baadaye nitalitaja, lakini sio kwa sasa hivi. Kadi muda zidi utakavyozidi kwa unaenda, kadi simulizi utakavyo inaenda, nitalitaja mwishoni. Baada ya kufika pale kama ametengeneza dawa, kesho yake huyo mzee huyo hapo ni mzee wangu huyo akawa amemwambia sasa, ngoja niende mara moja, ngoja nitoke, kuna dawa moja nimeiona huku porini, nakuja. Akamwambia nikupe nani baiskeli? Akanambia hamna, haina haja ya baiskeli tu, mimi nitaenda mwenyewe. Kwa hiyo mzee akaanza kufanya survey. Akaanza kufanya survey mwanzo mpaka mwisho, mpaka eneo lile ambalo kuna mali. Baada ya kuliona akawa amerudi sasa. Akawa amerudi kwa huyo bwana aliyekuwa amtengenezea dawa, akamwambia umeiona? Akamwambia yeye asiyechukua vidawa dawa. Kumbe hamna. Akasema sawa basi. Akamaliza kazi zake zote, yule mzee akawa amerudi, akawa amerudi Shinyanga sasa, ambao nyumbani kwake. Sasa ile jioni ile ninaenda, anaanza kuniambia, babu, nakumbuka niliyokuotesha. Sasa hapo kipindi ananiambia, ananipa hiyo story, ulikuwa umeshapita kama mwaka mmoja kama na miezi kama mitatu.
Toka mmefahamiana.
Tangu tumefahamiana, ananiambia hiyo story kuwa alishaota kitu hiki na hiki na hiki. Akaniambia, babu, nakumbuka kuna siku nilishawahi kukuambia jambo fulani. Nikamwambia ndio. Nikamwambia sasa nimeliona. Nikamwambia kweli? Nikamwambia babu, nikamwambia hamna, wewe ni uongo bwana. Kweli? Nikamwambia ndio. Sawa. Sasa wakati hapo ananiambia hilo swala, tukawa tunapiga story, akaniambia sasa nataka siku moja nije niende sasa mimi tu mwenyewe kabisa nikahakikishe kila kitu, alafu sasa niangalie nitafanyaje, niangalie majini wangu wataniongozaje. Haya, baada ya hapo tuko katika hiyo process na yeye tunaendelea na kazi. Sasa kwa bahati mbaya na bahati nzuri nikaa nimehamishwa kutoka Shinyanga kupelekwa Nzega kikazi, kuwa fundi mkuu pale Nzega.
Kikazi.
Hiyo gereji ya Toyota ambayo ni branch ya nani, yani mmiliki ni mmoja. Yani mmiliki huyu ambaye nilikuwa nafanyia kazi anajulikana sana, ni Patel Trading Toyota. Ana gereji Mwanza, Ana gereji alikuwa nao nani Geita, lakini aishafunga. Amebakia na Mwanza, Shinyanga na Nzega. Akama nipeleka kwenye ile gereji ya Nzega ya Toyota. Kwa pale nikaa nimefanya kazi pale. Baada ya kufika pale, lakini mzee kwanza aliniruhusu kwanza kabla nirudi nyuma. Kabla sijaenda mzee nilimwambia, vipi babu? Bwana nimefanya hivi na hivi. Akaambia, tena we unaenda kwa fundi mkuu? Wewe nenda huko tena mimi nitakutengenezea mambo utakuwa vizuri kabisa huko. Wewe tu nenda. Akamenipa moyo kwa kweli. Sasa mimi nikaa nimeenda, nikaa nimehamishwa na kila kitu changu. Nikaa nimefika kule Nzega, nikaa nimepewa nyumba. Nikaa nimepewa nzima, nikaweka vitu vyangu vyote, nikaweka vitu vyangu safi kabisa. Kipindi hicho nilikuwa bado sijapata mke, sijaoa. Sawa. Nikaa naishi basi nikafanya kazi vizuri. Sasa huku tunawasiliana na mzee. Ikitokea mfano kama siku za Jumamosi nakimbia Shinyanga, alafu Jumatatu asubuhi alfajiri saa 2 nimeshafika nani Nzega.
Ni karibu.
Ni karibu.
Angalia basi nisikie kana nini.
Unatumia kama saa moja hivi. Baada ya hapo sasa nikawa siku moja kuna mwindi mmoja alitoka Mwanza akamekuja pale Nzega, gari yake ilikuwa na matatizo. Nikawa nimeitengeneza, akawa amefurahi. Akawa ameniambia huyu muhindi anakulipa shilingi ngapi? Nikamwambia ananilipa kiasi fulani. Akaambia sasa we mtu akikulipa kiasi hiki unaweza ukatoka? Nikamwambia ndio, naweza nikatoka. Kaambia sawa, naomba namba. Nikanimwachia namba. Baada ya kutoka yule muhindi, kama baada ya siku 3 akawa amenipigia simu. Akaniambia nakuomba kama utakubali uje Mwanza usimamie kampuni yangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Hamna shida, nitakuja. Lakini nipe muda ili kusudi nitengeneze likizo, nije kwa njia ya likizo. Huku nitengeneze, niombe likizo, nitakapokubaliwa likizo basi nitaweza kuja. Kwa kweli nikawa nimebahatika kuomba likizo, nikawa nimepata hiyo likizo, nikawa nimebahatika kuja Mwanza. Baada ya kuja Mwanza, kwa kweli akafika akaonyesha hiyo kampuni yake. Hiyo kampuni yake inahusika, inaitwa Rapid Logistic General Supply, iko pale Igogo. Iko pale Igogo maeneo ya Mchafukuoga. Inahusika na usafirishaji wa magari, usafirishaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali za migodini. Akamenikabidhi, akaambia kuanzia leo wewe ndio utakuwa unasimamia magari yangu, hata kama nikiondoka wewe ndio utakuwa ni msimamizi wangu, chochote kitokea. Akamenipeleka kwenye maduka yote ya spare, kila kitu, akanitambiza kila kitu, akasema kuanzia leo wewe ndio msimamizi wa hii kampuni. Unaona?
Dili kubwa hiyo.
Dili kubwa sana. Nikasema si ndio mambo haya ya mzee haya. Nikasema sawa. Haya, kwa kweli nikaanza kazi. Nifanya kazi kutokana na uzoefu wangu niliokuwa nao. Nilimfanyia kazi nzuri sana mpaka hadi akawa anaongea kwa matajiri zake, akasema kwa kweli sasa hivi nalala sana. Sasa hivi gari zangu sasa nimepata msimamizi mzuri sana wa kuiongoza kampuni vizuri. Yaani kwa sasa hivi yani nina amani sana, nilikuwa napigia kelele na mafundi, lakini sasa hivi yani akanafurahi. Basi tukaenda, lakini kwa bahati mbaya sikudumu sana katika hiyo kampuni. Huyo muhindi alianza kunichukia ghafla.
Ghafla tu
Alianza kunichukia ghafla. Baada ya kuanza kunichukia ghafla, nikawa nimemjulisha mzee. Nikamwambia mzee moja hii na hili na hili na hili na hili na hili na hili. Akaniambia hebu njoo mara moja. Nikawa nimeenda, kama nitengenezea dawa. Lakini dawa baada ya kutengeneza dawa, kabla hajatengenezea aliniambia akasema, bwana, hii mizimu haitaki ufanye kazi.
mizimu yake yeye.
Haitaki ifanye kazi. Inataka niwe naye pale mzee nifanye kazi ya uganga. Na hiyo kazi huwezi kudumu. Nikamwambia sasa mimi mzee tena, nikiangalia bado kijana, alafu tena tu mimi nianze tena eti niache kazi eti nianze kufanya kazi ya uganga kabla ya ngoja kwanza nitafute hela kwanza, alafu kwa baadaye kama nikwenda. Akaambia hamna. Mzee pale kwa tumeshindana naye, lakini kwa bahati nzuri yule mzee alikuwa nimuelewa. Akawa amewaita wale wazee wake mizimu yake. Akawa amesema pale bwana ameshachezewa. Ameshachezewa pale.
Nani kachezewa?
Mimi nimeshachezewa pale ni
Mizimu inaongea.
ndio maana anachukiwa.
Lakini cha muhimu aoge dawa. Basi aoge dawa, akifika pale getini, ile geti alipake mafuta na ule mlango ule anapoingia huyo mkurugenzi apake dawa, yani kuna mafuta fulani alichanganya na dawa, akawa amenipa, akasema utakapoenda yani upake watu bila wenyewe yani kukuona. Unaweza ukayaweka sehemu alafu ukayashika ndio ukaenda katika kugusa ule mlango. Kwa yule muhindi atakapokuja yale mawazo yake yote alionao yote yanabadilika, yote yanakuwa ana mawazo mengine tena. Kwa kweli nikaa nimerudi katika hiyo kampuni. Baada ya hapo
Oh, unaangalia.
kwa kweli nikaa nimefanikiwa.
Mambo yakaenda vizuri.
Ameenda vizuri. Sasa muda wangu sasa kule likizo yangu ikiwa imeisha, nikamwomba ruhusa
Muhindi.
huyo Muhindi, nikamwambia naomba ruhusa wiki kama moja niende nikaweke mambo sawa, nichukue na vitu vyangu vyote nivihamishie Mwanza. Akaniambia hamna shida, hamna shida, nitakupa gari. Kama ni vitu tu nitakupa gari tu, utaenda nao Nzega. Utaenda nao Nzega, basi utachukua vitu vyako utavileta. Kwa sababu kwa siwezi huwezi kuamini, Muhindi alinipa gari Kenta, nikajaza mafuta, akajaza mafuta ye mwenyewe kwa gharama zake, nikaenda mimi mwenyewe mpaka Nzega. Baada ya kufika Nzega siku hiyo nililala, asubuhi yake nikaenda ofisini, nikatoa taarifa mimi nikasema kuanzia mimi sasa hivi sio mfanyakazi wenu. Basi haya, baada ya hapo nikapakia vitu vyangu vyote, nilivyomaliza kupakia Nyanga, nikapita kwa mzee. Nikamwambia mzee hivi na hivi, basi safi safi, basi tukawa akasema basi sawa, akaniaga. Yani ananiaga kichawi tena, sio kuaga tena nini, sio kuaga.
Anakuwa kichawi vipi?
Yani anakuaga, yani kama kuaga, yani ili kusudi kafanikiwe, maana yake sio tena hapo, sio kufanikiwa kwa nguvu za Mungu, ni kufanikiwa kwa nguvu za giza. Akanipiga na mkia wa nyumbu, akanimwagia dawa, basi akaingia kwenye gari na gari akaimwagia mwagia dawa, nikawa nimeondoka sasa, nikawa nime safari. Nilivyofika Mwanza, nikawa nimevikabidhi vitu vyangu kuna nini kwenye hicho chumba ambacho nilikuwa nimesha naishi, nikaweka vitu vyangu safi vyote vikiwa salama. Baada ya siku tatu tena tatizo likaanza tena.
La Muhindi kukuchukia au
Na Muhindi kuchukia. Ghafla tu Muhindi akaniambia kuanzia leo wewe sio mfanyakazi wangu.
akakufukuza?
Akanifukuza. Nikachanganyikiwa, nikasema huku nimeshaharibu kazi. Sasa nifanyeje? Huku siwezi kurudi. Unaona? Na hii nyumba ilikuwa ni ghali sana. Yani kwa ujumla kama sio kulipa yeye, mi kwa maisha yangu ambayo nilikuwa nisingeweza kulipia.
Kwa na gharama.
Ilikuwa na gharama kwa mwezi shilingi 80,000. 80,000, yani kwa hiyo kwa kipato changu ilikuwa ni ngumu. Sema tu alikuwa amelipia miezi 6. Nikasema sasa ina shida, nikampigia simu mzee. Baada ya kumpigia simu mzee, akaniambia njoo. Kwenda, akaniambia sasa babu, hawataki ufanye kazi.
Mizimu.
Wewe sasa nikamwambia sasa mzee, kama sasa kwa nini usingeniambia mapema? Nikamwambia mpaka mambo yanaharibika kwa nini usiniganeze? Akaniambia hamna, kwa kweli wale majini wale wameitwa sasa. Wakaanza kuniambia, wakaniambia wewe bwana, wewe unatakiwa ufanye kazi na sisi. Ufanye kazi na sisi. Nikasema sasa hii hapa imeshatokea. Sasa naomba nitafute kazi sehemu nyingine ili kusudi nijipange, ili kusudi nikitoka kule kabisa, yani nitakapotoka kwenye hii shughuli niwe nimeshajipanga nije katika hii kazi. Akaniambia kwani wewe hapa unakosa nini? Kila kitu unapata, hela unapata. Sasa kwa nani huyu hapa babu anapata hela, sasa kuna wasiwasi gani? Wewe tu njoo. Nikamwambia sasa ngoja tu niende nikafanye mambo yote alafu nitarudi. Akasema haya sawa, haina shida. Nikaa nimerudi Mwanza sasa. Kurudi Mwanza, nikakaa Mwanza sasa. Kila natafuta kazi hakuna. Kila nikitafuta kazi hakuna. Ikafikia kipindi sasa nikakosa hata hela. Nikaanza kuuza vitu vya ndani.
Vitu vyako.
Kwa sababu hakuna kitu kinaendelea, nikaanza kuuza vitu ili kusudi angalau nipate hela. Yaani mambo yakawa ni magumu sana. Sasa siku moja nikaa nimejiuliza, nikaa najiuliza sasa mimi haya hapa maisha. Sasa niko kwa huyu mzee. Huyu mzee ana dawa. Alafu sasa ananiambia mambo kama haya. Yaani yule kaniambia basi sasa potelea ambaye itakuwa kuwa na hiyo mimi huko mimi siwezi Kwenda huko pote mbali. Yaani mimi sasa bado kijana afu nianze tena masuala ya madawa. Nikasema kadri kinaenda sasa mpaka ikafikia kipindi sasa miezi kadri siku inavyozidi kuenda ile kodi inaisha.
Ikafika kipindi
Sasa ikabidi nikatafuta rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu, mimi hivi vitu na kukabidhi kama vile kuna vitu vile vya ndani. Nikasema sasa mimi siwezi kulipa hapa kodi 80,000 kwa mwezi, alafu mimi hata chumba cha shilingi 10,000 mimi siwezi kulipa. Nilichofanya yule bwana kweli akanielewa, nikaa nimechukua vile vitu vyote nikaa nimkabidhi rafiki yangu. Baada ya kumkabidhi rafiki yangu mimi nikaa nimeondoka nikodi kwa mzee. Kwa mzee nikakaa mwezi mmoja, nikamwambia mzee, mimi bwana ni fundi, ni professional, ni fundi mzuri, naomba nipate kesi nyingine. Akaniambia okay sawa, nitakutengenezea dawa. Baada ya kutengenezea dawa akaniambia unataka kampuni gani? Nikamwambia mimi nataka gereji, kwa sababu mimi kipindi niko nani, kuna huyu hapa Pateli ambao ana gereji hapa Mwanza, kuna gereji moja nilikuwa naipenda Fortes. Nilikuwa naipenda Fortes Africa.
ipo mpaka leo.
Ipo ndio Fortes. Yaani nikizungumza Fortes, yani kwa wakazi wa Mwanza wanaoelewa, ni gereji moja kubwa sana ambayo yani katika gereji za magari zinazotengeneza magari na yenyewe iko katika viwango vya gereji. Sawa, ikitoka hiyo Toyota ndio inaweza kaingia Fortes. Ni gereji kubwa sana. Nilikuwa naipenda sana, yani kwa sababu nilikuwa na ushindani kati ya Toyota na Fortes, ndio zilikuwa zina upinzani katika ufanyaji wa kazi. Haya. Akaniambia unataka hiyo? Nikamwambia ndio. Akaniambia asante, kutengenezea dawa. Basi mzee, huwezi kuamini, alitengeneza dawa ndani ya siku mbili. Siku hiyo ananiaga, ananiambia nenda, akaniambiaje, ukitoka hapa uende moja kwa moja, yani ukishuka stendi usiende sehemu yoyote, uende moja kwa moja kwenye hiyo kampuni. Nikamwambia sawa, ina shida. Kwa kweli nikawa nimefuata maelekezo yake. Nilivyofika nikafika pale reception, nikamwambia namhitaji mkurugenzi. Akamwambia nani? Nikamwambia Fortes. Akamwambia una shida gani? Yaani nikapata ujasiri nikamwambia nina shida naye, tulishawahi kuongea kipindi cha nyuma. Sasa ndio aniambia tarehe nije. Nikaenda. Nani akawa ameniambia isubiria kwanza, yuko ana mteja humo ndani, subiria atakapotoka utaingia, weka hapo. Kwa kweli bwana nilitoka nikaingia. Baada ya kuingia nikamsalimia pale, mimi nikamwambia mimi bwana mimi ni fundi. Ni fundi, nilikuwa gereji na hii na hii. Akaambia umetokaje? Nikamwambia nimetoka tu mwenyewe bila tatizo lolote. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Nikipiga simu nikamwambia piga simu, mimi sijafanya kitu chochote, mimi sijaiba.
Kwa mbele gereji ya mwanzo, lakini
Nikamwambia na lazima kitu cha kushangaza, yani Fortes huyo alikuwa hawezi kupokea fundi yoyote ambayo ametoka katika hiyo garage. Yani fundi yoyote ambayo ametoka katika hiyo garage.
ile gereji ambayo unafanya kazi mwanzo.
Niko nafanyia kazi mwanzo. Ni vigumu sana, yani hawachukuliani mafundi. Yani kwa hiyo angepata taarifa kuwa mimi niko pale, yule muhindi wa ile garage wanawekeana ile bifu kusema wewe unanichukulia mafundi wangu, na ndio maana hapokeagi mafundi. Lakini yeye kwa yani mafundi ametoka kula, lakini yeye kwa ujasiri, yani kwa jinsi yani alivyoniona akawa ameniambia wewe ni fundi mzuri. Nikamwambia ndio. Katika ngazi ya ufundi wa magari umefika katika level ipi? Nikamwambia mimi nimefikia kwenye engine, lakini kwenye upande wa engine gearbox kote huko nimesha improve kila kitu. Kweli? Nikamwambia kwa sawa. Akamwambia sasa fanya kitu kimoja, nenda kapige picha. Passport. Leta passport tatu. Hapo hapo nikatoka. Hapo tu hiyo nani isi nani hiyo garage iko tu karibu na hapo roundabout ya samaki. Kwa hiyo tu ni mita kama 100 tu, hata mita 100 haifiki. Nikafika pale nikapiga passport ndani kama ya dakika 5 nikaa nimepewa zile passport, nikaa nimepeleka pale hizo tatu. Akaniambia sasa njoo tarehe 12 uanze kazi, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nikasema sawa. Kwa kweli unajua sikuamini.
Kwa uamini.
Kwa siamini. Yaani siku hiyo ndio nimefika, naambia njoo uanze kazi. Hakuna cha mdhamini, hakuna cha nini, hakuna cha barua. Niambia wewe tuleta wewe leta passport tu. Ambacho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hakijawahi kutokea na nisidhani hata kama kitakuja kutokea. Labda upelekwe na Labda na mtu ambaye yuko katika ngazi za juu katika serikali labda au na watu mashuhuri. Lakini hata ukipelekwa lazima utaandika barua ya maombi ya kazi. Lakini mimi sikuambiwa yote hayo. Basi hiyo siku ilivyofika nikaa nimeripoti kazini. Baada ya kuripoti nikaa nimepewa vitendea kazi, nikaa nimeanza kazi kutangia siku hiyo katika hiyo garage. Nimefanya kazi ndani ya wiki 2. Mzee ndiye ananipigia simu. Bwana kijana, nakuomba uje huku Shinyanga tufanye hii kazi.